Jumla ya vijana 80 kutoka mkoa wa Simiyu, Shinyanga na Mara wanatarajia kuanza zoezi la kujitolea kufanya tathmini ya kusoma na kuhesabu kwa watoto wenye umri wa miaka 5 hadi 16, ambayo ni tathmini ya uwezo na uelewa kwa watoto katika kusoma na kufanya hesabu rahisi. Mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Maendeleo ya Jamii Tanzania, Rafiki SDO, Gerard Ng'ong'o, amesema hayo wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo ya siku 3 kwa vijana hao yanayofanyika halmashauri ya mji wa Bariadi, ambayo yamelenga kuwajengea uwezo ili waweze kufanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa wa ukusanyaji takwimu katika mikoa.
Pia kuna wengine wakufunzi na wataalamu wengine anaoangalia weka ile namba kuwa 80. Swali lile lile ataulizwa mtoto wa miaka 5. Swali hilo hilo ataulizwa mtoto wa miaka 6, hata mtoto wa miaka 7, miaka 8, mpaka miaka 8. Kwa swali hilo hilo. Sasa utofauti wa uelewa na utofauti wa umri itatupa picha kuangalia uelewa wa umri huu kwa maswali haya. Inasaidia kuangalia huyu wa umri huu alipaswa kuwepo darasa la ngapi na uelewa wake katika hesabu rahisi na kusoma ukoje. Sasa matokeo yanakwenda kuishauri serikali tunapofanya maboresho katika kusoma, kuhesabu, kuandika, tuone picha iliyopo kwa watu tulionao katika umri huu. Inasaidia sana kwa hakika mambo yanakwenda vizuri.
Kwa upande wake, afisa mawasiliano na uchechemuzi Uwezo Tanzania Brenda Mkojera amesema katika tathmini ya kimataifa ya kusoma ICAL na kuhesabu ICAN, kupima uelewa wa mtoto katika ngazi ya usomaji na hisabati, mbali na kuhudhuria shuleni, wanajifunza na kiwango cha watoto cha kujifunza, hivyo kazi kubwa ya wadau kuziba mapengo yanayoonekana.
Uwezo Tanzania kwa kushirikiana na mdau mshirika ambaye ni Rafiki SDO, tuko nao pamoja katika kufanya tathmini hii ya ICAN ICA, yani tathmini ya kimataifa ya kuhesabu na kusoma, kupima uelewa wa watoto katika ngazi ya usomaji na hisabati. Je, mbali na watoto kuhudhuria mashuleni, je, kweli wanajifunza? Je, kweli zile changamoto za kusoma na kuhesabu zinatatulika? Na kwa kiwango gani watoto wanajifunza? Je, ni kiwango ambacho kinaridhisha kulingana na ngazi ambayo mtoto yupo? Mtoto kwa mfano yuko darasa la 5, je, anaweza kusoma hadithi fupi ya darasa la 3? Watoto wengi wanamaliza darasa la 7 lakini unakuta hawajui kusoma wala kuandika. Changamoto iko wapi? Na ni katika umri gani hii changamoto inajitokeza? Na ni wapi kuna yale mapengo ambayo sisi kama wadau, serikali na jamii kwa ujumla tunatakiwa tuyatambue na tuweze kuyaziba. Mafunzo haya yanafanyika kitaifa, yani Tanzania nzima.
Mkufunzi kutoka Shirika la Uwezo Tanzania Josephat Mangera amesisitiza suala la maadili wakati wa kufanya kazi hiyo, ambapo kila mshiriki atafanyia kazi kaya 20.
Na asante. Miongoni mwa vitu ambavyo tunawajengea uwezo vijana ambao wataenda kukusanya takwimu za utafiti ni ujuzi wa kutumia application, kwa maana application tumishi kwenye simu inayoitwa Survey CTO, lakini pia maadili na vitu vya kuzingatia wanapokuwa katika mchakato wa kukusanya hizo takwimu katika kaya ambazo watatembelea, kaya 20 kwa kila mkoa.
Kwa upande wao, washiriki wameahidi kufanya zoezi hilo kwa uadilifu mkubwa.
Kwa majina naitwa Grace Mganga, natokea mkoa wa Simiyu. Mimi ni mmoja wa wakufunzi walioko mahali hapa. Cha kwanza nilichovutiwa, kwanza waseminishaji wanajitahidi kutuelimisha, lakini cha pili mimi ni mdau wa elimu. Kwa hiyo ninatamani pia kuona kuwafikia watoto, tujue kama wanaelewa, tutafanyia tathmini ya kusoma na kuhesabu. Matamanio yangu sasa ni kuona shirika linafanya kazi na linasaidia watoto, kiwango cha elimu yetu Tanzania ipande juu.
Matarajio yangu katika haya mafunzo ni kuona watoto wanapanda kielimu katika kusoma na kuandika. Na katika kaya zetu watoto tunaenda kuangalia ni kuanzia miaka 5 mpaka 16, ambao tunaenda kuwapima uwezo wao katika kusoma na kuhesabu.